Sasa iko hapo. Ongeza huko kidogo. Ah, ongeza kidogo tu.
Yako isipande tena.
Eh, nilikuwa pahali ilichomea.
Lakini usijali, Mungu ako na sisi. Acha tusikize neno sasa.
Haya. Ongeza kidogo.
Kwake Yesu ni salama, furaha tele. Njoni tujifurahishe bila malipo. Mizigo yetu mizito, tuitue kwake. Sauti ni kwa wasikiao. Kwake Yesu ni salama, furaha tele. Njoni tujifurahishe bila malipo. Mizigo yetu mizito, tuitue kwake. Sauti ni kwa wote wasikiao. Sikia, tega sikio, Yesu akuita. Wote wenye njaa na kiu, njooni twende kwake. Kwake kuna uzima, raha ya milele. Kwake kuna uzima, raha ya milele. Sikia tega sikio, Yesu akuita. Wote wenye njaa na kiu, Jeshi la Farao linakuja, linakuja tena kwa kasi. Wana Israeli walianza kumlaumu Musa. Musa, tulikwambia wewe utuache Misri wakusikia. Musa, tulikwambia wewe utuache Misri wakusikia. Musa alisimama na kawaambia, tulieni, tulieni, ili mpate ona wokovu toka kwake Mungu Baba, kwani hawa watu wa Misri hamtapata kuwaona tena, kwani hawa watu wa Misri hamtapata kuwaona tena. Musa alisimama na kawaambia, tulieni, tulieni, ili mpate ona wokovu toka kwake Mungu Baba, kwani hawa watu wa Misri hamtapata kuona tena, kwani hawa watu wa Misri hamtapata kuona tena. Musa alipokwisha ongea nao watu, kamwomba Mungu Baba Jehova kamwambia Musa, nyosha fimbo yako baharini, muweze pata njia, muendelee nayo safari yenu. Musa aliponyosha fimbo pale bahari iligawanyika. Musa aliponyosha fimbo pale bahari iligawanyika. Wana Israeli walipita wakimsifu Mungu Baba, kwani walipata njia tena, maadui wao wote waliaga kwenye bahari, kwani Mungu alirudisha maji kwenye mkondo. Kwenye bahari, kwani Mungu alirudisha maji kwenye mkondo. Wana Israeli walipita wakimsifu Mungu Baba, kwani walipata njia tena, maadui wao wote waliaga kwenye bahari, kwani Mungu alirudisha maji kwenye mkondo. Kwenye bahari, kwani Mungu alirudisha maji kwenye mkondo. Sisi wasafiri tusonge mbele na bila kuogopa, kwani Mungu Baba yuko na sisi, magumu atarahisisha.
Asante sana.
Kwake yawezekana, alifanya njia kwenye bahari. Hivyo basi hata hivi leo atatupa nguvu tumalize mwendo. Hivyo basi hata hivi leo atatupa nguvu tumalize mwendo. Ndipo baada ya vita tutakanyaga taratibu na kwa shangwe, kwani matamu tutaingia bomani mwa Mungu Baba. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Ndipo baada ya vita tutakanyaga taratibu na kwa shangwe, kwani matamu tutaingia bomani mwa Mungu Baba. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Ndipo baada ya vita tutakanyaga taratibu na kwa shangwe, kwani matamu Tutaingia bomani mwa Mungu Baba. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena.
Asante sana kwa wimbo ambao umeweza kutuelekeza mpaka mahali ambapo tumefika. Na kwa hivyo, wapendwa wetu wasikilizaji, nashukuru sana kwa kuja kwenu. Nafurahi sana ninapoona ya kwamba hakika Bwana anazidi kutujalia kuweza kusikiza neno lake. Na kwa hivyo popote ulipo, karibu sana ili tukaweze kuingia katika unabii jioni ya leo.
Walianza kumlaumu Musa.
Karibuni sana tuweze kuingia katika kitabu ambacho niliweza kuahidi ya kwamba jana tutaweza kuingia, na si kitabu kingine. Tunataka tuweze tuingie katika kitabu cha Ufunuo. Dakika chache sana tutakuwa tukisoma kitabu cha Ufunuo, kwa sababu muda wetu unaendelea kuonekana ya kwamba hauko nasi, lakini nashukuru sana kwa sababu tayari umesoma mengi. Kwetu huwa tunasema ile ndengu ambayo si ya kuiva huwa inasumbuka tu, inakuwa ya kwamba haiwezi ikaiva hata ikiwekwa maji ya namna gani. Lakini nashukuru kwa sababu sehemu hii mmekuwa watu wa kusikiza neno la Bwana sana, na nashukuru sana kwa wale ambao wanaoendelea kuuliza maswali, na tumeonelea ni vyema tuweze kuweka mambo haya wazi. Tumetengeneza makaratasi ya kukuwezesha wewe aidha kuuliza swali ama kucomment ama kusema lolote, kwa sababu ya wewe tumetengeneza makaratasi. Na kwa hivyo ningeomba mchungaji ambaye anashikilia hiyo idara ya kuweza kutembea na hayo makaratasi ambayo itakuwezesha wewe kuuliza swali lako kwa urahisi sana, aweze kuja ili tuombe anapoanza sasa kutembea pahali ulipo, ili angalau upate kama utakuwa na swali la kuuliza utaweza kuuliza. Na kwa wale ambao wanaendelea kujiandikisha ubatizo, pia hiyo kandi itakuwa pale, ili kama ni ubatizo unasema, ama kama umejitoa kwa imani hii utaweza kuandika sehemu hiyo. Hebu tuweze kuomba. Hebu tuweze kuomba. Mungu na Baba wetu, tunakushukuru sana tunapoanza kipindi hiki cha unabii. Yesu, tunaomba ya kwamba uweze kuwa nasi na Roho wako aliyeongoza waandishi wakaweza kuandika neno lako Baba, uweze kutuwezesha kuelewa na neno hilo jioni ya leo. Zidi kuwa na wakaaji wa maeneo haya ili waweze kujitoa, waweze kufuata ukweli wa Biblia, maana hapo ndipo tunafaa kukaa, kwa sababu katika kweli yako ndiyo umeahidi wokovu. Zidi kuwa nasi na tusije tukawa na roho ya kupinga neno lako. Ni katika jina la Kristo tumeomba kwa imani, amen, amen. Mtumishi wa Mungu atakuwa anawatembelea tutakapokuwa tukiendelea na uchambuzi wa kitabu cha Ufunuo, maana msomaji wangu naona ako tayari ili tuweze kukanyanga kwa haraka sana. Jambo la kwanza ambalo nataka niweze kukutangazia jioni ya leo ni kwamba watu wengi huwa wanasema kitabu cha Ufunuo akieleweki. Hicho kitabu tutaweza kukisoma tutakapoingia mbinguni. Jambo hilo niseme ni la uongo. Kitabu cha Ufunuo jithibitishe chenyewe ya kwamba kina uwezo wa kueleweka, kina uwezo wa kueleweka, na hivyo tutasoma katika kitabu chenyewe tuone kama ni kitabu ambacho kinaweza kikaeleweka. Katika kitabu cha Ufunuo 1 na mstari wa kwanza, msomaji wangu, soma.
Ambaye inasema Ufunuo wa Yesu Kristo.
Jambo la kunishangaza inaitwa ufunuo. Kitu ambacho kinaitwa ufunuo akijafunikwa ni kitu ambacho kinaweza kikaeleweka. Enda katika kitabu hicho hicho, kitabu cha Ufunuo 22 na uangalie mstari wa 10. Nataka tuweze kwenda polepole leo, maana Kuyaelewa, wewe uzima wa milele utakuwa umeanza kuwa katika huo mpango. Maana ni vyema sana kujua kama uko katika njia ya uzima ama ulipotea kitambo. Msomaji wangu, Ufunuo 22 mstari wa 10, tunataka kuthibitisha kama kitabu cha Ufunuo chenyewe kinaeleza kama kina uwezo wa kueleweka.
Naam.
Soma hiyo andiko, msomaji wangu.
Inasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Akaniambia, Kwanza nikueleze kitabu cha Ufunuo kinatofautiana kidogo tu na kitabu cha Danieli ambao ni marafiki. Maana kitabu cha Danieli kinaitwa kitabu cha Danieli, aliambiwa atakapoandika atie muhuri mpaka wakati wa mwisho. Hiyo tuliweza kuona ni kitabu cha Danieli 12 mstari wa 4, ilisema ya kwamba atie muhuri mpaka wakati wa mwisho. Lakini tunapokuja katika kitabu cha Ufunuo kinaanza kutofautiana, maana naambiwa andika na usitie muhuri. Rudia hilo andiko tena, msomaji wangu.
Nasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Nini? Usitie muhuri maneno ya kitabu hiki.
kwa maana wakati huo umekaribia.
Nini? Wakati huo Yaani Yohana anaambia ya kwamba haya maneno usiatie muhuri. Lakini wacha nikutahadharishe nikwambie, hata kama inaitwa Ufunuo, usichukulie kitabu cha Ufunuo juu juu. Hapana. Ni kweli kina mambo mazito ukiyasoma, lakini nataka nikuambie hicho hicho kitabu ndiyo Yesu anaahidi ya kwamba kitasomwa na kieleweke na kimebeba mibaraka. Kitabu cha Ufunuo 1 na mstari wa 10, msomaji wangu. 1 na mstari wa 3, sorry, mstari wa 3, kitabu cha Ufunuo 1 na mstari wa 3. Kanyanga hapo haraka haraka, mkono wa paka.
1:3. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu.
Biblia kama kitabu cha Ufunuo si cha kueleweka, aingesema eli wao wasomao na kuweza kufanya namna gani?
Heri asomaye na wao waisikiao maneno ya unabii huu
Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu
na kushika yaliyoandikwa humo.
Biblia haiwezi ikawa inasema ushike ili hali wewe mwenyewe umeweka ahadi, umewekwa na mchungaji wako ya kwamba kitabu cha Ufunuo hakieleweki. Ndio maana nikakwambia ninaposema ya kwamba kinaweza kueleweka, simaanishi ni rahisi haraka haraka. Hapana, ni mpaka uweze kukumbalia Kristo aweze kukuweka katika hali ya kuelewa na kitabu hiki. Jambo lingine, unaposoma Ufunuo 1 na mstari wa 2, kitabu hiki cha Ufunuo kinamfunua Kristo. Soma hiyo andiko, msomaji wangu.
Aliyejishuhudia neno la Mungu.
Anzia mstari wa kwanza ili tuelewe ni nini anasema.
Nasema, ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake
awaonyeshe watumwa wake
mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi,
mambo ambayo hayana kuwa yaani mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika,
Ametuma kitabu hiki kilitumwa kwa mkono wa malaika,
akamwonyesha mtumwa wake Yohana,
akaonyesha mtumwa wake Yohana
aliyelishuhudia neno la Mungu
Oh, kumbe Yohana alipoonyeshwa anaambiwa ili neno si akale na hii lenyewe, alishuhudie.
na ushuhuda wa Kristo, yaani mambo yote aliyeyaona.
Alishuhudie. Na ushuhuda wa Kristo, ndiyo aliyeyaona. Na by the way, katika kitabu hiki jambo lingine ambalo tutakuja kuona ni kwamba kinatoa onyo, kinatoa maonyo na tahadhari kwa mtu ambaye yote atakayekuwa ako katika njia ya upotevu. Kitabu hiki kitatoa maonyo sana. Na kwa hivyo jambo lingine ni kwamba ujumbe ulioko hapa ndani utazungumzia makanisa. Unapoenda katika kitabu cha Ufunuo 22 na mstari wa 16, maana kitabu hiki ni kitabu cha kipekee ambao kinalenga ni ujumbe wa makanisa ambao umeyako katika siku za leo. Kitabu cha Ufunuo 22 na mstari wa 16, msomaji wangu.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Mimi Yesu ndiye nimetuma malaika wangu
kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mambo haya ni yaweze kuwa ndiyo ushuhuda katika makanisa.
Mimi ndimi niliye shina
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Jambo lingine la kuelewa ni kwamba kitabu hiki kinamweleza Yesu hata kuliko vitabu zote. Kinaeleza Yesu ni nani. Maana unapoenda katika kitabu hicho hicho Ufunuo 1 na mstari wa 18 kinamtaja Yesu kama nani? Soma hiyo andiko msomaji wangu.
Ufunuo 1:18 ambayo inasema, na aliye hai.
Aya, mstari wa 18. Hey, soma na anzia 17 msomaji wangu.
17, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Hey, nami nilipomwona teremuka. Yohana aliweza kumuona na akaanguka kana kwamba mtu aliyekufa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Teremuka. Hey, ndiyo. Teremuka. Mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Mimi ndiye niliyekuwa nimekufa, na tazama,
na tazama, ni hai hata milele na milele,
mimi ni hai hata milele na milele.
nami ninazo funguo za mauti
Mimi ndiye ambaye ako na ufunguo wa mauti na hata za kuzimu.
na za kuzimu.
Wapendwa wetu, kitabu cha Ufunuo ni vile sina muda wa kueleza ili uweze kuelewa ndani yake ni Yesu anaongea na makanisa ama anaongea na watu wake katika dunia yote. Na kwa hivyo pale ndani, wapendwa wetu, tunaona Biblia inatumia ile ile tu mifano ambayo tuliweza kuona na inatimiza ujumbe ambao Yesu alikuwa ameutaja katika kitabu cha Yohana 14 ya kwamba mtakapopokea Roho, huyo Roho ataendelea kuwatia kwenye kweli yote. Katika kitabu cha Yohana 14 na 26, msomaji wangu, hey,
Ambaye inasema Yohana 14:26, lakini huyo msaidizi,
soma. Lakini huyo Roho msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
atawafundisha yote
atawafundisha yote
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
na atawakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ndani ya kitabu cha Ufunuo ni Yesu anatimiza ahadi yake kwa kanisa lake ya kwamba mambo ambayo hawakuwa wameyajua ameanza sasa kuyaonyesha, na mmoja wapo ni huyu ambaye alikuwa ni mtumwa wake aliyekuwa anapenda sana. Unaposoma Ufunuo 1 na mstari wa 19, Ufunuo 1 na mstari wa 19, ambaye anayeandika kitabu hiki ni Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, ambaye ni tofauti na yule aliyekuwa anabatiza. Soma hii andiko msomaji wangu.
Ufunuo 1:19, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona,
Hey, ehe. Uyaandike mambo hayo uliyoyaona
nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
naye yaliyopo na hayo yatakayokuwa baada ya hayo. Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo ukikipuuza hautakuwa unaendeshana na neno la Mungu mahali ambapo tumefika. Maana wapendwa watu, acha nikwambie, watu wa Mungu hata marejeo yake haitakuwa kwao ni giza. Unaposoma Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wa 4, watu wa Mungu watakuwa katika nuru ya kuja kwa Kristo mwana wa Mungu. Soma andiko msomaji wangu.
Wathesalonike wa kwanza 5:4, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Hey, mbali ninyi hey, amo gizani hata siku ile iwapate kama mwizi,
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa nuru
kwa kuwa ninyi nyote ni wana wa nuru.
na wana wa mchana.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba watu wa Mungu hawatakuwa katika giza. Ina maana ya kwamba kama utakuwa unaelewa na kitabu cha Ufunuo, utakuwa katika nuru kweli kweli. Jambo lingine la kushangaza ni kwamba Biblia sasa inakuja kueleweka na utaweza kuielewa sana. Msomaji wangu, ili tuweze kwenda haraka, maana leo lesoni yetu inaenda bampa tu bampa, itaweza kukueleza mambo mengi sana leo. Leo watu watasoma mambo mengi sana. Msomaji, enda katika kitabu cha Ufunuo 13 sasa tukanyange pale, maana hapo ndipo fundisho lenyewe linatoka.
Naam.
Soma hiyo andiko msomaji.
Ufunuo 13:1, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Hey! Yohana anaonyeshwa mnyama akitoka katika bahari, na huyu mnyama mwenye pembe 10 na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru.
mwenye pembe 10 Na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Rudia tena msomaji wangu.
Endelea kusema, ndarudia.
Ehe. Hey.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
mwenye pembe 10 na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Teremuka.
2.
Hey!
Na yule mnyama niliyemwona
Huyu mnyama niliyemwona
alikuwa mfano wa chui,
ana mfano wa mnyama gani?
alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
Ehe. Hey. Kumbe hii kitabu ni rahisi hivyo wapendwa. Sikiza vizuri. Kama kuna kitabu rahisi na kitabu tamu ni kitabu cha Ufunuo. Na nitakuonyesha ni kwa sababu gani. Rudia mstari wa pili msomaji wangu.
Na yule mnyama niliyemwona
Huyu mnyama Yohana aliyeonyeshwa
alikuwa mfano wa chui,
ana mfano wa chui. Jambo la kwanza weka kwa akili yako, maana sina mahali pa kukupangia wanyama wote, lakini weka kwa akili yako mnyama ana mfano wa chui. Teremuka.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Na miguu yake kama miguu ya ndubu, ama yule mnyama ambaye anaitwa mdubu. Teremuka.
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Oh, na kinywa chake ni kama cha simba. Teremuka na andiko msomaji.
Yule joka akampa nguvu zake.
Hebu rudia hapo.
Yule joka akampa nguvu zake
Hey, akampa nguvu zake
na kiti chake cha enzi
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
na uwezo mwingi
Sasa basi, hebu sikiza hii ili uweze kuelewa na kitabu cha Ufunuo, wapendwa wetu. Jambo ambalo nimeweza kuliona, tunaambia kwamba mdomo ama kichwa chake ni kama kichwa cha simba. Oh, weka kwa akili simba. Ngozi yake ni kama ya chui. Oh, katika akili yako andika, katika ubao wa akili yako andika chui. Miguu yake kama ya miguu ya ndubu. Katika akili yako andika ndubu. Ehe. Na huyo mnyama alikuwa na pembe 10. Katika akili yako weka pembe 10 ili niweze kukuonyesha mahali ambapo tunaelekea. Na katika akili yako uweke mnyama anayempa nguvu ni joka. Kwanza kidogo, msomaji wangu, tuweze kwanza kueleza huyo joka ni nani.
Naam.
Msomaji wangu, hebu enda katika kitabu cha Ufunuo 12, urudi nyuma kidogo hapo mstari wa 12, urudi katika mstari wa 3, niweze kukuonyesha huyu mnyama anayeitwa joka ni shetani, na ndiye anampatia mnyama huyu nguvu zake na amepeana kiti chake na uwezo mwingi.
Naam.
Kwa hivyo tutakuja kuona ya kwamba mnyama huyu, maana Biblia inakuja kumwonyesha akiabudiwa, watu watakuwa wanaabudu mnyama na ilihali ndani yake ni shetani wanaabudu. Sasa msomaji wangu, teremka na hii andiko.
Ufunuo 12:13.
Soma.
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi.
Na joka yule Ni mstari wa 3 msomaji wangu.
Mstari wa 3 ambaye inasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Soma. Ilionekana ishara nyingine mbinguni.
na tazama, joka kubwa jekundu,
Nini? Joka kubwa jekundu
alikuwa na vichwa saba
alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
na pembe 10, na juu ya vichwa vyake.
Rudia tena msomaji, kwanza tena ili nieleze kitu fulani.
Narudia, ilionekana ishara nyingine mbinguni,
Hey! Ilionekana ishara nyingine mbinguni.
na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Nini? Joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake. Sasa msomaji wangu, nina udhibitisho ndani ya Biblia kwamba huyo joka ni shetani.
Naam.
Ni kweli, niko na udhibitisho. Maana unapoenda mstari wa 7, hapo ndipo hadithi ya huyu joka inatajwa sawa sawa. Rudia hapo andiko msomaji. Enda mstari wa 7 msomaji wangu.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Kukawa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake
wakapigana na yule joka.
wakapigana. Kwa umbe ni huko mbinguni kuna mapigano na ni joka wanapigana.
Naye
Akapigana nao pamoja na malaika zake,
akapigana nao pamoja na malaika zake.
nao hawakushinda,
Oh, wamerusi mbato, hawakushinda.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Hey! Hapakuonekana tena mbinguni. Hata kama wangalitaka kukaa hakuna mahali pao. Yaani ni kama mtu ambaye ameuza shamba na ikawa ya kwamba amebadilisha kila kitu, hawezi akakanyanga hapo tena. Lakini Biblia inatuambia mahali ambapo anakuja kupata shamba na pa kukaa. Soma hiyo andiko msomaji wangu, teremka nayo.
9 ambaye inasema yule joka akatupwa,
Hey! Huyu joka ametupwa, yule joka mkubwa, teremka,
yule joka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
anaitwa Ibilisi na Shetani.
audanganyaye ulimwengu wote, ulimwengu wote, Akatupa hata nchi na malaika zake wakatupa pamoja naye.
Ati anadanganya wapi? Teremuka. Ehe, ndio wakatupa pamoja naye. Sasa nielewe sasa, tunapoenda katika kitabu cha Ufunuo tunaona huyu joka ili afaulu kudanganya ulimwengu wote ni mpaka aweze kujinyenyekesha duniani na atafute ufalme ambao ataweza kuwa ya kwamba huo ufalme unambeba ili kupeleka sera zake. Msomaji wangu, turudi katika kitabu cha Ufunuo 13 tena, maana hatutatoka hapo mpaka watu waelewe ukweli wa Biblia, maana Biblia haijawahi ficha kweli zake.
Naam.
Soma hiyo andiko.
Ufunuo 13:1.
Hey!
Kisha mnyama akatoka katika bahari
Kisha mnyama akatoka katika bahari.
mwenye pembe 10.
Mnyama akatoka katika mnyama akatoka katika ehe, mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Bahari, bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
na juu ya vichwa vya huyo mnyama ako na vilemba 10.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Teremuka. Majina ya makufuru.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Huyu mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba.
Hey, ilikuwa kama miguu ya ndubu. Hey, kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
Yule joka, oh, shetani sasa akampa nguvu zake na kiti chake. Unafikiria kiti cha shetani kiko mbinguni? Kiti cha shetani kiko mahali duniani huku, na kuna yule anayekikalia. Sasa sikiliza msomaji wangu, unajua ni vizuri kueleza watu rahisi rahisi ili waweze kuelewa. Ni vizuri watu waweze kuelewa ni nini hiki kinaendelea. Kwanza msomaji wangu, Biblia imekurahisishia kuelewa kitabu cha Danieli.
Naam.
Aha. Kwa sababu gani imekurahisishia? Kwa nini? Kwa sababu inasema mnyama niliyemuona ako na kichwa kama cha simba. Kuna nabii mwingine aliona simba? Ndio. Unaporudi katika unabii wa kitabu cha Danieli 7 sasa utaona ya kwamba Danieli amewahi ona huyo simba. Biblia inasema miguu ya huyo mnyama ilikuwa kama miguu ya ndubu. Je, kuna nabii mwingine aliona hivyo? Danieli aliona mnyama wa pili alikuwa kama ndubu. Oh. Akaona ya kwamba kitabu cha Ufunuo 13 Yohana anaonyeshwa ngozi ya huyo mnyama inakaa kama chui. Je, kuna nabii mwingine aliona? Danieli aliona. Aha. Aliona mnyama wa tatu kama chui. Oh. Sasa nataka uweze kushikanisha huyu mnyama ambaye ni Ufunuo 13 ana pembe 10, ana pembe 10.
10.
Sasa Biblia ni kama inataka kuturudisha Danieli 7, lakini imewekwa katika chondo moja. Na kwa hivyo kama vile tulikuwa tunasoma Danieli 7, msomaji wangu, soma Danieli 7:17 ili uweze kuona ni falme zote za dunia zimewekwa katika chondo moja, zimewekwa katika ujumbe moja, ili Mkristo ambaye anafuata Yesu aweze kuelewa na jumbe zake zikiwa mahali pamoja.
Naam.
Soma hiyo andiko msomaji wangu.
Ufunuo 7:17. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Wanyama wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wanyama ni falme, na hiyo ni kumaanisha kwamba hizi falme zote zinakuja sasa, zinakuwa ziko katika system Moja, ziko katika system moja ambayo ni mnyama wa Ufunuo 13. Kwa hivyo kwa urahisi sana wapendwa wetu, naweza nikasema bila uoga ya kwamba Ufunuo 13, wale ambao walisoma Danieli 7 na wakaelewa hawana haja kuchoka na kuelewa na Ufunuo 13, maana ni Mungu. Ni kama niwe mimi nimeandika vitabu kama 4, niwe nimeandika vitabu 4, lakini nione ya kwamba badala niwe ninauza vitabu 4 zikuwe si separate, wacha niziweke katika kitabu kimoja na niweke bei moja. Hivyo ndivyo ilivyo katika kitabu cha Ufunuo, ya kwamba Mungu ameweka jumbe zake zote katika Ufunuo 13, na ikawa ya kwamba anaeleza ndani sana ili watu waweze kuelewa. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba huyo mchoka akampa nguvu zake na kiti chake na uwezo mwingi. Hii ina maana ya kwamba ufalme huu utamtumikia shetani na sio Mungu wa mbinguni. Na by the way, msomaji wangu, nataka niongee jambo hili kwa unyenyekevu sana.
Naam.
Niseme hivi, wale watakuwa katika hii system wanaitwa mwito watoke huko. Msomaji wangu, kitabu cha Ufunuo 18 na mstari wa 4.
Naam.
Ufunuo 18, Mungu ana ujumbe wa kukuita utoke katika mnyama huyu. Soma hiyo andiko msomaji wangu.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Yohana alisikia sauti nyingine kutoka mbinguni ilisema nini?
ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
Tokeni kwake watu wa Mungu. Kama watakatalia kwa huyu mnyama, nataka nikwambie waziwazi, hawana sehemu katika uzima wa milele. Mungu anasema ya kwamba tokeni kwake. Teremka na andiko msomaji wangu.
Ambaye endelea kusema, msishiriki dhambi zake
Hey, msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake,
hata mapigo yake msipokee.
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
Hey, dhambi za huyu zimefika hata mbinguni.
na Mungu amekumbuka maovu yake.
Oh, mbona tunaitwa tutoke kwake? Kwa sababu na Mungu amekumbuka maovu ya huyu mnyama. Msomaji wangu, wale ambao watakuwa washindi, kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa kwanza, wale ambao watakaoimba wimbo wa Musa na mwanakondoo watakuwa wameshinda, wakafaulu katika njia zao zote, wakatoka katika sistemu hii.
Naam.
Na nitakuja kukuambia ni gani, maana utaielewa jioni ya leo, Mungu akitupatia anga nzuri. Soma hiyo andiko msomaji wangu.
Ufunuo 15:1.
Hey!
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu
Yohana akaonyeshwa ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa, yaani hajawahi ona ishara nyingine kubwa kama hiyo.
iliyo kubwa na ya ajabu,
Teremka.
malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Aliona ishara kubwa ya kwamba ni malaika saba na wamebeba mapigo. Nikukumbushe wapendwa, si mara ya kwanza Mungu kuonekana akileta mapigo katika dunia. Wakati wa Sodoma na Gomora alishuka na mapigo, na saa hii Sodoma na miji iliyokuwa kando kando yake haiko. Amewahi teremuka wakati wa Babyloni, wakati walipokuwa wanajenga mnara ukielekea mbinguni, na akateremuka. Na leo hii lugha unaotumia sio safi kwa mujibu wa Biblia. Amewahi teremuka tena kule miji ya Misri akaleta mapigo 10 ambayo haikuwa ni mapigo ya mchezo. Kama tungekuwa na muda ningeweza kukueleza mapigo haya yalikuwa inakaa namna gani. Kwa hiyo Mungu amewahi teremuka na akaweza kuonyesha mapigo yake. Sasa Yohana anapoangalia mambo haya ya malaika saba, anasema ni ishara iliyomshangaza na ilikuwa ni kubwa sana. Soma hiyo andiko msomaji wangu.
Endelea kusema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Anzia tena na ishara iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Maana katika hayo
Yaani kwa nini Biblia inasema wenye mapigo saba ya mwisho? Ni kwa sababu sio yale ya Misri, usichanganye. Haya ni fresh. Haya mapigo yatakuwa fresh na yanakuja katika dunia ikiwa fresh hivyo. Teremka na hii andiko msomaji.
ghadhabu ya Mungu imetimia.
Maana katika mapigo hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Sio teremke.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo
Akaona mfano kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto.
iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda
Oh, na wale wenye Ati wamefanya nini?
Wameshinda, wameshinda
Sikia, sikia ya kwamba wale wenye kushinda ni akina nani?
watokao kwa yule mnyama
Wamesikia sauti ya Ufunuo 18, wametoka kwa huyu mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo
na kwa hesabu ya jina lake. Nao ndio walifanikiwa kusimama kando kando ya bahari ya kioo na walipewa vinubi za Mungu.
wenye vinubi vya Mungu,
Sasa basi,
nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana-kondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu.
wimbo teremuka, hey, ni makuu. Wapendwa wetu, sikiza, kuna ushindi hapo. Ndipo ninafurahia na Biblia wapendwa, ya kwamba kuna ushindi. Kuna watu watatoka katika hii dunia na wanaitwa washindi. Wameshinda kutoka wapi? Katika hii system, hii serikali hii ambayo sijakwambia ni gani, na hata wewe tutakuja kuelewa na wewe ya kwamba katika hii system kabla ya mapigo kutokea ni mpaka watu wasikie sauti watoke katika hii system ili waokoe maisha yao. Msomaji wangu, kitabu cha Ufunuo 14, hakuna mahali ambapo kumewahi sikika honyo ama honyo kutoka kwa Mungu mwenyewe, isipokuwa ni watu wakitangaziwa waachane na huyu mnyama.
Naam.
Enda mstari wa 9, msomaji wangu, Ufunuo 14 mstari wa 9.
Mstari wa 9. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Na mwingine malaika watatu akafuata malaika wawili wengine akifuata kwa sauti kuu,
mutu awaye yote
oh, mtu awaye yote.
akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake.
Sasa hapo ndipo hatari iko wapendwa, maana huyu mnyama baada ya kupewa nguvu na shetani na akapewa kiti na shetani na uwezo mwingi, Biblia inasema alidai kuabudiwa. Lakini Biblia inatoa onyo, inasema mtu awaye yote, hata kama ni mtu wa namna gani, mtu awaye yote akifanya nini, msomaji?
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mutu awaye yote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake
Akasema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akisujudu huyu mnyama na sanamu yake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na apokee chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake,
au katika mkono wake. Endelea kusema, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa.
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Sikia, kama umewahi kukunywa fresh, ya Mungu itakunywa ikiwa fresh, ikiwa haijachanganywa na maji. Hiyo ni pombe aina gani? Najua tumezoea pombe ambazo zimechanganywa na maji lakini ya Mungu Biblia inasema haijachanganywa na maji. Sasa uende ufanye utafiti, ilichanganywa na nini kama sio maji? Sikiza, wale watakao kuwa katika sistemu hii watapewa pombe ya Mungu mwenyewe na haijawekwa maji popote. Msomaji wangu, wale watakuwa katika hii sehemu ndio watachomwa na moto.
Naam.
Kitabu cha Ufunuo 19 na mstari wa 18. Nasoma hiyo kwa furaha sana, maana najua ya kwamba wewe hautapatikana pale, utakuwa umeokoka.
19.
Soma hiyo andiko,
Hakika mupate kula nyama ya wafalme.
teremuka 19.
19 ambaye nasema, kisha nikamwona huyo mnyama
Ndiyo. Kisha nikaona huyu mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao.
na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule,
Oh, wameshikana wapigane na yeye aliyeketi katika farasi. Teremka na andiko tena, na majeshi yake.
tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa
Oh, huyu mnyama akawekwa mkono.
na yule nabii wa uongo.
Unajua mtu anaweza kuwa anahangaisha watu miaka yote, lakini akiwekewa mikono hivi na serikali, watu wa kijiji wanasema wanapumzika. Kama jamaa mwingine huko kwetu alizoea kuua watu wa pikipiki. Wacha nikwambie, alikamatwa, watu wakasema wakapumzika. Biblia inasema huyu mnyama japokuwa ni tishio katika maisha yako na maisha yangu, Biblia inasema mikono ya Yesu ina uwezo wa kumkamata. Rudia hiyo andiko tena, msomaji wangu. Yule
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye,
huyu mnyama akakamatwa, kwa maana hafanyi kazi peke yake, ako na mwingine ambaye ni nabii wa uongo, akakamatwa naye.
Yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake,
Ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya ishara mbele yake.
ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake.
Ya huyo mnyama. Teremuka.
Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
Hao wawili wakatupwa. Yaani Mungu hakusema kwanza wakufe. Biblia inasema walitupwa motoni wakiwa hai, wakiwa hai. Wakatupwa motoni. Msomaji wangu, Biblia haijadanganya.
Naam,
Enda katika kitabu cha Ufunuo 20 na mstari wa 2 ili uweze kuelewa na sistemu hii inakaa namna gani.
ambaye inasema akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani
Akamshika yule joka, na yule ni ndiye yule joka wa zamani.
ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie.
Teremuka. Teremuka. Ndiyo. Teremuka. Twende. Teremuka mstari wa 4, msomaji wangu.
Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Enda mstari wa 4.
Ambaye inasema kisha nikaona viti saba, samahani, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake,
Ndio. Kisha nikaona. Ndiyo. Kisha nikaona viti vya enzi na wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
nao wakapewa hukumu. Nami nikaona
Nami nikaona
roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama,
ehe, teremuka, twende. Oh, na hao wasiomsujudia, teremuka, wala sanamu yake,
yule mnyama wala sanamu yake, wala hawahi kuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao
hawakukubali kuipokea chapa katika vipaji vya nyuso zake. Msomaji wangu,
wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo
ehe, na wakawa hai. Wale ambao watafanikiwa kutoka katika hii system, Biblia inasema watatawala na Kristo.
miaka 1000.
Asante msomaji wangu. Msomaji wangu, hawa ndio watapigwa mapigo wenye watakatalia huko ndani. Kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa kwanza na wa pili. Revelation chapter 16 and verse 1 and 2. Watapokea mapigo haya.
Nikasikia sauti kuu, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mukavimimine vile vitala saba
Teremuka. Wale malaika saba, enendeni mkavimimine vile vitaja saba ya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitaza chake juu ya nchi,
Teremuka. Akamimina kitaza chake juu ya nchi, pakawa na jipu mbaya mbovu.
pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu,
Oh, juu ya nani?
juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake,
Akina nani? Oh, ehe, ya huyu mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake.
ile sanamu yake.
Wapendwa, wacha nikwambie, katalia kwa huyu mnyama mapigo saba utapokea. Sio Seventh Day, ni Biblia. Wale watakao katalia kwa huyu system hii ambayo imekosesha dunia yote na wanamsujudu watapokea mapigo. Kwanza msomaji wangu, sitaki kwenda haraka, maana nikienda haraka hutaelewa.
Naam.
Ndio maana tunarudia rudia, maana niko katika kibarua kigumu ili uelewe huyu mnyama ni nani na uweze kumtambua. Enda katika kitabu cha Ufunuo 13, teremka nayo mpaka mahali nitakwambia simamia pale.
13:1. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake, ehe, na juu ya vichwa vyake, ehe, na yule mnyama ndiyo alikuwa mfano wa chui, ehe, ehe, ndiyo kama kinywa cha simba, ehe.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kichwa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi mwingi.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi, ehe, ehe.
3. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba
Twende mstari wa 4, msomaji wangu.
wanne, ambaye inasema wakamsujudu yule joka.
Oh, aha, aha. Oka, oka, oka.
Yaani huyu mnyama anafanya watu wamsujudu, si yeye asujudiwe, watu wamsujudu. Soma mstari wa 4 tena, msomaji.
Wakamsujudu yule joka
Wakamsujudu yule joka
kwa sababu alimupa huyo mnyama uwezo wake,
alimpa huyo mnyama uwezo wake,
nao wakasujudu yule mnyama
nao wakasujudu yule mnyama
wakisema, "Ni nani afananaye na mnyama huyu?
Nani anayefanana na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vitu naye?"
Ni nani awezaye kufanya vita naye? Wapendwa, tusikiza, huyo mnyama ni kimunda. Yaani watu duniani wanaabudu shetani kwa sababu ya mbinu zake, ya mbinu zake. Watu walisujudu joka, wakasujudu shetani kwa sababu hawakujua wanamsujudu. Kwa sababu gani? Yeye anaonekana hana uwezo mwingi. Jambo la kwanza, unapokuja katika hali ya vita anapigana na ana uwezo mwingi, na kiti chake cha enzi si chake, ni cha shetani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba watu wakasujudu shetani bila kuweza kufaulu kujua kana kwamba wao wanaabudu shetani bila kujua. Wapendwa wetu, hii siyo siri kubwa. Huyu mnyama, jambo la kwanza, anatoka katika maji. Tuliweza kuangalia tukaona Biblia ikitaja katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 15 hali ya maji ni kusema namna gani? Kitabu cha Ufunuo 17 na mstari wa 15, Biblia inapozungumzia mnyama anayetoka ndani ya maji, maji huwa inaashiria nini? Soma hii andiko.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapa aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
ulio ni Teremuka. Na makutano Na lugha na jamaa na makutano na lugha. Msomaji wangu.
Naam.
Aya, wacha sasa tuende polepole ili watu washikanishe. Mimi siendi haraka, afadhali niende polepole nao tuendanishe. Msomaji wangu, unajua huyu mnyama, sikia hapo hapo, afadhali hukusikia kwingine.
Naam.
Huyu mnyama hawezi akakaa bila mke, alioa. Msomaji, tuende katika kitabu cha Ufunuo 17 na mstari wa 3 ili uone mahali ambapo mali inakuja, mambo inakuja kuharibikia.
Naam.
Ni wakati huyu mnyama aliamua asikae peke yake, akaoa, ako na mke. Msomaji wangu, 17:3.
Naam. 3 ambayo inasema, akanichukua katika roho
Akanichukua katika roho hata jangwani, akaonyeshwa mwanamke
hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Oh, akaonyeshwa picha ingine katika mambo ya kiroho, wapendwa. Akaonyeshwa yule mnyama. Rudia tena mstari wa 3, msomaji wangu.
Akanichukua katika roho
Yohana akachukuliwa katika roho hata jangwani, akaonyeshwa mwanamke Oh, ameketi juu ya mnyama mwekundu Mnyama mwekundu Hebu tusikie kama ni ile Ufunuo 13.
hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Sana. Sana.
Teremka.
Kusema, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba.
Hey! Majina Ati akona, ngoja, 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 kitambaa irudi. Kitambaa siurudi haraka. Atirudia tena huyo mnyama mwenye
Anasema, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Teremka. Ako na vichwa saba Oh, kumbe si mnyama mwingine, ni yule mnyama wa Ufunuo 13. Na huyu mnyama wa Ufunuo 13 nikakwambia ni Danieli 7 yote imeandikwa kwa kitabu kimoja. Na huyo mnyama amekuja akapata kupendwa, akapendwa na akapata mwanamke, sio msichana. Usikie vile Biblia inasema, haijaongea mambo ya kasichana. Imepata mwanamke, na huyu mwanamke majina yake ni ya kushangaza. Teremka na andiko.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke huyu amekuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau Atina na nyekundu,
na nyekundu, nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Ana kikombe cha dhahabu mikononi mwake
Na machukizo Na machafu ya uasherati wake.
Na machukizo. Teremuka, si utwende.
Na katika kipaji cha uso wake
Katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu,
ana jina limeandikwa la siri, Babeli ndiye huyu yule mkuu, ati mama, mama, hey!
mama wa makahaba, mama wa makahaba, Babeli Mkuu, mama wa makahaba.
Kumbe huyu mwanamke ni malaya. Haya, haya. Yaani wewe mnyama, nafikiria vile umepewa uwezo mwingi, umepewa kiti na shetani, umepewa hata kila kitu, lakini unaoa mwanamke malaya. Unaoa. Tena to make the matter worse, anabeba mwanamke hawezi akamweka chini. Anabeba mwanamke. Nikuulize swali msomaji, hata wewe sasa uko katika mtihani.
Naam.
Kinachobeba kingine ni gani kinakuanga kizito kuliko mwingine?
Kenye kinabeba ndio inakuwa kizito.
Ah, siongee na nguvu bwana. Kile ambacho ni kizito ni kile ambacho kina uwezo wa kubeba kingine. Kwa hivyo ina maana hivi, huyu mnyama kwa sababu ya uwezo aliopewa na shetani, alipooa mwanamke hawezi akamweka chini, anabebana na yeye popote atakapokwenda, anabeba huyu mwanamke. Kwa hivyo wale wanaomuujia, wale wanaokuja kwa huyu mnyama, kitu ambacho kinawavutia ni huyu mrembo. Huyu mrembo ndiye anavutia watu. Aya, aya, kumbe Biblia ni tamu hivyo. Yaani ili huyu mnyama apendeke kutawala dunia yote, amebeba kamurembo, na aka kamurembo kanaitwa mama, kanaitwa mama. Tena si mama tu. Rudia tena msomaji wangu, ni mpaka kieleweke leo, huyu mama ni nani na huyu mnyama ni nani?
Inasema,
Soma.
na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa kahaba wa makahaba na machukizo ya nchi.
Hey, alikuwa na jina limeandikwa, ehe, Babeli Mkuu, mama, teremuka, na machukizo ya nchi, si uteremuke.
Nikamwona yule mwanamke
Akaona huyu mwanamke sasa.
amelewa kwa damu ya watakatifu
Oh, kumbe huyu mnyama waliposhirikiana na mrembo walianza kuua watakatifu. Biblia inasema akaonekana sasa ameanza kulewa. Oh, kumbe ni mlevi. Ndio, amelewa na damu ya watakatifu. Selemuka na andiko.
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Na kwa damu ya watu waliokuwa wanamshuhudia Yesu.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Nami nilipomwona akastaajabu ajabu kuu.
Na yule mwana malaika akaniambia,
Yule malaika wa Mungu akaambia Yohana, ni nini hicho kinataka kukustaajabisha?
kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu
Utaambiwa siri. Kwani na hata mimi nafikiria nitatoka hapa kama sijakwambia siri ya huyo mwanamke na ya mnyama.
na ya mnyama huyu huyu.
Kwa hiyo Yohana aliambiwa siri mbili, kwa sababu inaitwa siri. Kwa nini inaitwa siri? Ili usikie kitu ni siri, ni siri hivyo, ni siri. Kwani si siri? Ni siri. Na ndio maana makanisa mengi hawajawahi elewa hii. Hii ni mtihani kwao. Sikia, akamwambia sitatoka hapa. Malaika anaambia Yohana, kama sijakwambia hii ni siri ya huyo mwanamke na akwambie siri ya huyo mnyama. Msomaji wangu, wacha tuanze kuangalia huyu mnyama kama tutaanza kumuelewa kidogo kidogo.
Naam.
Jambo la kwanza, mstari wa 4, msomaji wangu. 17 mstari wa 4.
Ambayo inasema mstari wa 4, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Ehe. Nilie alikuwa amevikwa nguo. Nataka usikize marangi ili tuanze kumtafuta huyu mama ni nani, ili usije kasema mhubiri huyo wa SDA huwa anaingilia kanisa letu. Sikiza, huyo mwanamke amevalia mavazi ambayo ni ya kumtambulisha. Maana mavazi huwa inasema wewe ni nani. Kwa mfano, askari akipita hapa, kama ni wa kitabu cha koplo tutajua, kama niye mwanajeshi halisi tutajua. Magari ya kivita ikipita hapa utasikia watu wakisema, ah, hiyo ni ya polisi, hiyo gari ni ya... Yani mavazi ndiyo inaweza ikakutambulisha wewe ni nani. Kwa hivyo ili tuweze kuelewa huyu mnyama na tuweze kuelewa hii kamrembo ambayo kamebeba kikombe, hii mavazi yake peke yake ndio itakusaidia kuelewa. Soma hiyo mavazi yake.
na Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Yaani Biblia inataka kufichua siri na wewe uelewi. Inasema huyu mrembo amevikwa rangi ya zambarau na nyekundu,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu.
Ngoja, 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 wachana na lulu kwanza, tuangalie mavazi peke yake. Biblia inasema rangi mbili. Msomaji wangu, hapa kuna hatari, hapa kuna hatari, maana huyu mwanamke ameanza kuonekana Agano la Kale kidogo kidogo.
Naam.
Marangi ambayo yametajwa yalikuwa yanatumika katika hekalu ama nyumba ya Mungu. Katika kitabu cha Kutoka, msomaji wangu, 28, msomaji wangu, na mstari wa 4, 28 na mstari wa 4. Hebu soma hii andiko, msomaji.
Na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi.
Hey, ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo, ndiyo, teremuka, ehe, teremuka,
Nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
ehe, ndiyo, teremuka, Twende,
Nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi
ndiyo, na nguo ya rangi ya samawi
na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri.
na rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu. Sasa ili uelewe Biblia ni tamu sana. Huyu mwanamke ameanza kuonekana akifanana na kanisa. Oh, kumbe Biblia ni rahisi hivyo. Mavazi ambayo anaanza kuonekana nayo yalikuwa yanavaliwa ndani ya kanisa, lakini huyu mwanamke, wacha nimkosoe kwanza.
Kanisa.
Biblia imetaja mpaka samawi, ni kweli ama ni uongo?
Imetaja.
By the way, rangi ya samawi huyu mwanamke ndio amekosa peke yake na akaweza kuitwa malaya. Amekosa rangi ya samawi kwa sababu gani, msomaji wangu?
Naam.
Kwani marangi ilisimamia nini? Kwanza tuangalie zambarau ilisimamia nini katika unabii. Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Yohana 19 na mstari wa 2. Kwani zambarau inaashiria nini? Yaani makuhani walipokuwa wanavalia zambarau iliashiria nini? Twende.
Baya inasema Yohana 19
Hey! Aya, mstari wa 2, haraka haraka, mkono paka.
Biblia inasema, nao askari wakasokota taji ya miiba
Hey! Askari walitokoza. Kumbuka hawa maaskari ni wa serikali gani? Ya Kirumi, ambao walishirikiana kumuua Yesu. Rudia na andiko, msomaji wangu.
Nao askari wakasokota taji ya miiba
Askari wakatokoza taji ya miiba wakamtia kichwani,
wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau.
Oh, wakavika Yesu rangi ya zambarau. Wewe usome.
Wakawa wakimwendea wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi."
Hey! Nini? Salamu. Salamu nani? Si usome hapo tu. Salamu nani?
Mfalme wa Wayahudi.
Asante. Walipomvalisha Yesu nguo ya rangi ya zambarau, wakapata jina la kumuita Salamu Mfalme. Maana Rumi wafalume wao walivalia nguo ya zambarau. Kwa hivyo tunaenda polepole tukiona huyu mwanamke ameanza kuingia katika serikali ambayo ilikuwa inajua rangi ya zambarau na kazi yake. Mimi sitakwambia jina lake, utamjua polepole tu. Jambo lingine ambalo tunaona, msomaji wangu, ako na rangi nyekundu. Rangi nyekundu ilikuwa inaashiria jambo moja ambalo ni dhambi. Unapoenda katika kitabu cha Isaia 1 na mstari wa 18, Biblia inasema japokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama rangi nyekundu, mutasafishwa. Kwa hivyo dhambi inafananishwa na wekundu, na ndiyo maana Mungu alitumia damu hiyo kuweza kusafisha dhambi ingine. Sasa tunaona kwamba mwanamke kuna rangi mbili peke yake zimetajwa. Rudia tena mstari wa 4, Ufunuo 17 mstari wa 4, rudia tena ili tutafute ni rangi gani amekosa kwa mujibu wa Biblia. Soma hii andiko, msomaji wangu.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Niliye amevikwa rangi ya nguo ya zambarau na nyekundu.
na nyekundu, amepamba
Sikiza, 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 amevikwa rangi ya zambarau na rangi nyekundu.
nyekundu.
Kuna rangi moja hajapatana nayo, rangi ambayo tulisoma katika kitabu cha Kutoka 28 na mstari wa 7 pale ilitaja rangi ya samawi.
Samawi.
Ama ile tunayosema bluu. Niuliza swali, bluu katika Biblia inaashiria nini? Msomaji wangu, Numbers 15 and verse 37.
Naam.
Numbers 15 verse 37. Unaposikia rangi ambayo amekosa huyu mwanamke, ndio rangi ya maana sana, akamiliki awe mke wa Kristo. Sikia hiyo rangi, hey!
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao
Teremuka nini? Ongea na wana wa Israeli. Hey! Wajifanyia vishada katika nguo hey!
zao katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha ya nyuzi za rangi ya samawi samawi, nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili mupate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana
Katika vizazi vyao hey! Ndiyo ya rangi ya teremuka, nacho kitakuwa kwenu hey! Hey! Teremuka. Waangaliapo rangi ya samawi ama bluu, inawakumbusha maagizo ya nani?
ya Bwana na kuyafanya, tena kwamba msiende kutangatanga, kuandamana, kuandama mioyo yenu wenyewe.
Si uteremuke na kuyafanya. Ehe, ndiyo. Asante. Kwa hivyo rangi ya samawi, wapendwa, inatukumbushanga kitu tunaita sheria. Na by the way, niwaulize swali, mbona maaskari yetu wakabadilisha uniform wakaweka ya bluu? Halo,
Hello.
tuko pamoja? Unajua hii mambo Biblia inafunua wazi kwenu. Mbona maaskari wa barabarani wanavalia nguo ya bluu siku ya leo?
Wanafuata maagizo
Wale ambao wamefanya psychology wanajua marangi. Sina muda wa kuwaeleza kila rangi na kazi yake. Na mbona tunapopiga mpira huwa refaria anainua rangi ya inaitwa rangi gani? Kijani hapana, hainui kijani kibichi wewe. Anainua yellow. Mbona anainua yellow? Kadi ya yellow. Na mbona anainua red? Hizo marangi usicheze nazo, zina maana. Tunapofika katika unabii tunaona marangi imetumika kueleza huyu mwanamke sana, na tunaona ya kwamba rangi ambayo amekosa ni rangi ya bluu, rangi ya bluu. Je, Yesu aliweza kuelekeza watu mahali ambapo bluu inapatikana? Ni kweli, maana alipokuwa akiongea katika kitabu cha Mathayo 5 na mstari wa 17 alielekeza watu katika sehemu mbili. Soma hiyo andiko msomaji wangu.
ambayo inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii.
Hey! Teremuka. Ehe.
La, si kuja kutangua, bali kutimiliza.
Ehe. Teremuka. Twende.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi, mbingu na nchi
Hey! Mpaka ate mpaka wapi? Oh, Yesu akasema ni mpaka mbingu na wapi?
na nchi.
Wacha nikwambie kitu cha kushangaza. Unaona hii mbingu hata saa hii, hata kama kuna giza, unaona kitu kama bluu, ni mpaka uone bluu. By the way, mbingu haiko bluu kwa sababu watu wanasema ni pahali ambapo macho yako inapita inaenda huko. Wacha nikwambie, Mungu ameweka bluu kukuambia kwamba sheria zake ni za milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Najua hapo huwezi sema amen. Kwa sababu huyu mwanamke amekosa rangi ambayo Mungu anaiweka. Hata ukiangalia milima kwa mbali ni mpaka uanze kuona kana kwamba unaona mbulu. Yeah, mpaka uone mbulu. Na ndio maana unaona hata rainbow rangi inayoonekananga sana ni rangi ya mbulu. Kwa hivyo rangi ya mbulu katika Biblia ilitajwa kama sehemu moja ya kukumbusha watu ya kwamba amri za Mungu mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka. Waisraeli kutajua mbingu na nchi, wakakumbuka mara moja mbingu ni ya mbulu na amri tumeweka katika mikono yetu na ni ya mbulu. Kwa hivyo rangi ya mbulu unapoona maaskari wakiweka hiyo rangi inaashiria sheria za Mungu. Lakini wapendo wetu, ili uweze kuelewa na huyu mwanamke, hebu tuingie katika sasa kanisa ndani. Niwaulize swali, hii ni SDA ama ni kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Unaonanga rangi ngapi huko ndani? Unaonanga rangi ngapi ndani ya kanisa lako? Unaonanga mbulu? Kwa nini hawaweki mbulu? Waache ujinga, waache ujanja yani. Hawawezi wakaweka mbulu. Mbulu hawawezi wakaweka.
Wanavaa scarlet na wanavaa hizo marangi, wanavaa hizo marangi. Wacha nikuonyeshe tu, purple and scarlet, hizo ndizo marangi za kudhihirisha wazi ya kwamba Biblia haijaficha mambo yake. Purple and scarlet, rangi hizo zinatumika ndani, zinatumika ndani. Wapendwa wetu, Biblia haijawahi kosea. Yaani inakwambia ni kana kwamba inakwambia, maana tulisoma tukaona ya kwamba mwanamke katika Biblia inasimamia kanisa. Sasa ni kama inataka kutufichulia ya kwamba mwanamke aliyekosa rangi ya buluu tayari huyo ni mwanamke hatari katika maisha yake, kwa maana buluu haionekani hata wa leo, haiko. Hizo rangi zote hakuna buluu, haikuna buluu, hakuna buluu. Mwanamke wa Ufunuo 17 ana buluu, ana buluu kabisa, ana buluu. Biblia inasema atapatikana na ana, kama ni mteja ni mteja. Msomaji wangu, unajua ni kama watu tumeanza kushikanisha na kuelewa, si ni kweli?
Naam.
Sasa kitu kingine ya kuelewa huyu mnyama, tuende katika kitabu cha Ufunuo 13 na mstari wa pili tena, mstari wa pili tena, msomaji wangu.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ehe, ndiyo. ilikuwa teremuka, Twende.
Yule joka akampa nguvu zake.
Ngoja, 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 ngoja. Yule nani?
Yule joka.
Ati nani?
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
Aha. Akampa nguvu zake Na ndiyo maana nikakuuliza, ndiyo maana nikakuuliza, ni kwa nini nguo ya mchungaji imechorwa nyoka? Nikakuuliza mbona nguo ya huyu mzee iko na nyoka? Ukaniambia ni mapambo. Mapambo wapi? Biblia inasema yule, hebu rudi hapo hapo, kuna ki yule yule
Inasema yule joka akampa nguvu zake
Oh, yuyu nyoka anampa nguvu zake
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi mwingi.
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Hata Danieli alimuona akifanya kazi na kazi ya nyoka huyo. Hebu enda katika kitabu cha Danieli 8:24. Danieli 8:24. Twende haraka mkono mpaka haraka haraka tufike pale, msomaji wangu.
Danieli 8:24. Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Na nguvu za huyu zitakuwa nyingi mno,
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe,
Oh, si kwa uwezo wake mwenyewe.
naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu.
Ehe, ndiyo, na kutenda apendavyo. Ataangamiza walio hodari na watu wake watakatifu.
Watakatifu.
Wapendwa wetu wasikilizaji, Biblia inasema kitu ambao hata wewe mwenyewe unaanza kushikanisha na kuelewa. Hebu enda katika kitabu, msomaji wangu, cha Ufunuo 13 ili tuende polepole sasa, tuanze kukanyanga, maana tumeanza kutoka juu tukienda polepole, watu wakishikanisha, watu wakishikanisha. Soma katika kitabu cha Ufunuo, msomaji wangu, kumi na ngapi, msomaji wangu?
13.
13 mstari wa pili tusikie inasema namna gani?
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ehe, ndiyo, teremuka, Enda Ufunuo 16 mstari wa pili haraka haraka.
16 pili ambayo inasema, akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya yule mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake,
Mstari wa pili haraka haraka. Ndiyo, ndiyo, ehe, ehe, ya huyo mnyama. Hebu simamia hapo. Na wenye kusujudia, wenye kusujudia Oh, kwanza maana hii ni lugha ya kibibilia, najua ya kwamba Waadventista wanaelewa zaidi ya hapa, lakini ili nikuweze kukusaidia, Biblia inasema na wale wenye kusujudia sanamu yake.
ile sanamu yake, ile sanamu yake.
Oh, kumbe huyu mnyama umeanza kushikanisha, ako na sanamu. Ako na sanamu, hawezi akaweka chini huyo sanamu.
Hawezi akawekwa chini. Biblia inasema na wenye kusujudia sanamu yake.
sanamu yake.
Hey! Sanamu yake ndiyo hii. Yeah, ndiyo hiyo sanamu yake. Sasa unataka Biblia ikuzungumzie ikwambie namna gani kama haitaongea na lugha nyepesi hivyo? Kama haitaongea na lugha yenye kueleweka hivyo, unataka uelewe lugha gani? Wapendwa wetu, ni mpaka uweze kuelewa Biblia inaposema kitu haijawahi kosea. Inasema wenye kusujudia sanamu yake, hata sanamu yake.
Sanamu yake.
Ndio maana unaona katika mahekalu kuna hiyo sanamu kila sehemu, mpaka uone hiyo sanamu na jua ambao ndiyo Mungu mkuu wa hiyo huyu mwanamke ni sanamu ambaye anayesujudiwa. Ehe. Sasa sikiza, sasa sikiza, ili niweze kukanyanga polepole, usije ukaanguka tukikanyanga. Ili tuje kukanyanga polepole, usije ukaanguka na ndege ikikanyanga. Ngoja ngoja ikanyange polepole. Msomaji wangu, tuliona kitu ambao ni mnyama, eh?
Naam.
Na tukaona ameoa.
Ndio.
Sasa alipooa, Biblia imetudhihirishia wazi ya kwamba huyu mnyama ambaye leo, wacha nikutajie, wacha niache kutumia lugha ngumu. Katika kitabu cha Danieli 7, wanyama hao wote waliashiria serikali za dunia, lakini serikali ya Kirumi ilikuja ikawa imepata kufanikiwa kuwa na kanisa. Maana hii ni Rumi. Huyu mnyama wapendwa ni mnyama ama ni serikali ya Kirumi. Vile sina lugha nyingine ya kukueleza ili uweze kuelewa. Maana Danieli 7, mnyama wa kwanza kama simba anaashiria ufalme wa Kibabiloni. Mnyama wa pili kama ndubu anaashiria Wamedi na Waajemi. Mnyama wa tatu kama chui anaashiria Mgiriki ama Uyunani. Sasa mnyama wa nne ambaye alikuwa na pembe 10 ndiyo mnyama ambaye ni Rumi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu mnyama kwa sababu ako na pembe 10, kitu ambacho ameongezewa ni kwamba amechukua tabia zote za wanyama wa kwanza. Kama Danieli 7 tuliweza kuona simba aliweza kuleta tabia ya nyama najisi, tukaona ya kwamba aliweza kuleta pombe duniani, tukaona ya kwamba aliweza kuleta sanamu duniani. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba Rumi ilichukua tabia zote ama legacy hizo zote, lakini to make the matter worse, akawa na kanisa, akawa ako na kanisa. Na ndiyo maana kanisa peke yake duniani linaloshikiliwa kiserikali na upande huo mwingine ni kanisa la Kirumi. Sasa jioni ya leo wapendwa wetu, nataka niweze kukuita mwito, maana Biblia inaniruhusu nikuita mwito. Kitabu cha Ufunuo 18 na mstari wa 4, soma hii andiko tena msomaji wangu, ili tuweze kufanya kulingana na andiko, ili watu wa Mungu wajidhihirishe leo, wajulikane ni akina nani. Soma hii andiko tena msomaji wangu.
18 mstari wa 4 ambayo inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Mstari wa 4. Soma. Yohana alisikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, yaani tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, musishiriki dhambi zake, wala musipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo yake.
kwa maana dhambi zake zimenifika hata mbinguni, na Mungu.
Dhambi zake zimefika hata mbinguni. Yaani kwa hivi msomaji, kama vile Ahabu alipooa mwanamke kahaba ambaye alikuwa anaitwa Jezebeli, hivyo ndivyo kanisa hili ambavyo Ahabu anasimamia serikali, mwanamke anasimamia kanisa. Hivyo hivyo ndivyo waliweza kudanganya Israeli na wakaabudu vitu ambavyo ni sanamu, wakaweza kuabudu sanamu. Hivyo ndivyo kitabu cha Ufunuo kinafunua ya kwamba hivyo hivyo hilo jambo litajirudia, kama vile kulitendeka wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Mtu aitwaye Herode walipooana na mke wa Herodia wakashikana, wakaua Yohana Mbatizaji. Hivyo ndivyo tunaona ya kwamba serikali na kanisa itakaposhirikiana, kitu ambao kitatoweka pale ni haki ya Mungu. Mafundisho ya kweli, mafundisho ya kweli. Sasa leo chagua, maana hawa wake wawili nimekuwekea. Wale ambao wangependa kubaki Kwa huyu mwanamke wa Ufunuo 17, hapa ni maamuzi yako, ubaki mahali ulipo na ukae vile umekaa. Lakini wale ambao Ufunuo 12 ambayo inatangaza huyu mwanamke safi na wangetaka kuhesabiwa katika huyo mwanamke safi, hao ndio watakuwa na nguvu ya kusimama na miguu yao na wapige hatua kidogo. Leo tutaomba kwa pamoja, na najua kwamba hata mzungumzaji wa kwanza atakuwa nakaribia ili aweze kutuweka kwa maombi, kwa maana tutakuwa na ombi la kipekee. Wale ambao wamefanya maamuzi ya kuungana na mwanamke safi, hao ndio tu kwa saa hii watapata nguvu ya kuinuka na miguu yao na kuanza kupiga hatua ya kuja hapa mbele. Tuombe kwa pamoja, maana sisi ni wa serikali moja ya watu wanaokujiwa na Kristo, kundi ndogo wanaenda mbinguni. Lakini wale ambao hawana nguvu ya kusimama, hawana nguvu ya kuja karibu, wameamua wao, wacha nibaki tu mahali ambapo nasikia roho yangu ikiniambia nikae. Tusimame na miguu yetu ili tuanze kujitambulisha sisi ni akina nani. Naomba msomaji wangu, mhubiri wangu aje kuja hapa mbele pamoja na watu ambao wamesimama na miguu yao. Simama na miguu yako kama wewe ni wa kundi la mwanamke huyu, simama na miguu yako mahali ulipo. Na usiangalie mwenzako, usisimame kwa sababu mwenzako amesimama. Simama kwa sababu wewe ni wa kundi ya mwanamke safi. Lakini kama wewe ni wa mwanamke huyu ambaye amekosa rangi ya buluu, wachana na kusimama. Kujeni karibu, kujeni karibu tuombe kwa pamoja. Leo tutaomba tukiwa karibu. Hata wale wako kule nyuma, kama nyinyi ni wa mwanamke safi, pigeni hatua ya kuja na miguu yenu. Na kama unasikia huna nguvu ya kuja, hakuna kulazimishwa. Unajua Roho wa Mungu hawezi akalazimisha. Kitabu cha Waibrania, msomaji wangu, huo wakija Waibrania ni 3 mstari wa 7. Ukiona huna nguvu ya kuja, kuonyesha waziwazi ya kwamba hakika hata tukizungumza hapa miaka 10 hautaelewa, uko katika shida. Kuja na miguu yako ili niweze kukuombea na mimi mwenyewe nikijiombea, maana Biblia inasema tokeni kwake. Soma andiko tena msomaji wangu, kitabu cha Waibrania 3:7. Soma hiyo
ambayo inasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu,
kama anenavyo Roho Mtakatifu, ati lini?
leo, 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 Kama mtaisikia sauti yake,
Sio kesho, nini? Teremuka. Kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu
msifanye migumu mioyo yenu, kama wakati wa kukasirisha.
Asante. Biblia inasema ya kwamba kama umesikia sauti hii na ya kwamba ungependa kuhama katika system ya udanganyifu katika dunia, maana kesho tutakuja kuangalia kikombe ni nini kimebeba, maana Biblia inasema kimebeba machafu anayofanya, ananywesha watu duniani, na ndio maana unaona watu wamelewa, watu wamelewa. Badala ya kuelewa na neno la Mungu hawawezi wakaelewa, kwa sababu mlevi, Biblia inamtaja kana kwamba ina uwezekano asishike mambo yote, kwa sababu amelewa, selo zake za ubongo zikawa na shida. Kwa sababu huyu mwanamke anapea watu pombe ama mafundisho mapotovu. Tutakuja kuangalia pombe inaashiria nini, lakini wapendwa wetu ni kwamba Ufunuo inaeleza mwanamke safi. Ufunuo kitabu changu cha mwisho 19 mstari wa 7 na 8, ili tuweze kuomba na kila mmoja ambaye ameweza kujitoa jioni ya leo. Na usiogope, hii si mambo ya kuogopa. Hapa ni kufanya maamuzi ya busara ili uokoe maisha yako. Soma hiyo andiko msomaji wangu.
Ufunuo 19:7.
Hey!
Na tufurahi, tukashangilie.
na tufurahi, Kwanza angalia mwenzako kama amekasirika. Hajakasirika. Amina. Biblia inasema na tufurahi na tena tukashangilie. Hey!
Tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja.
Teremuka. Hey! Wewe unafikiria Yesu anapokuja ataoa nani? Wewe ukiwa pale unaweza penda mke mgani? Hebu tuone kama mko na ujasiri. Ni mke gani mzuri wa kuoa hapa kwa ukuta? Ako wapi? Mnapenda huyu ama huyu? Huyu. Kumbe nyinyi ni werevu. Asanteni kwa kuchukua mwanamke safi.
Amina.
Endelea na andiko msomaji.
Na mkewe amejiweka tayari.
Hey! Yaani huyu mke anajiweka tayari kila siku, amejiweka tayari. Teremka.
Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
Yaani amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi.
ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu, ni matendo ya haki ya watakatifu.
Hii kitani nzuri hii ati ni nini? Ya wa nani? Wa Mungu. Wapendwa wetu, mwanamke safi. Na jinsi ambavyo umefanya uamuzi na kuomba usifanye uamuzi wa kurudi na nyuma kuanzia leo na kwenda na mbele, kwa sababu wokovu umekaribia sana. Wangapi jioni ya leo wangependa tukiomba na wao wapende tuwaweke mikononi mwa Mungu, wajiunge na mwanamke safi? Hebu inua mkono mahali ulipo. Asante sana, asante sana kwa kuinua mkono. Mungu akubariki sana. Na usiogope, usiwe muoga. Uoga unatokanga kwa shetani. Jiunge na mwanamke safi, toka kwa hii system, maana hakika wao watapigwa mapigo. Karibu sana msomaji, mchungaji, tuombee.
Mbarikiwe sana kwa kukaribia. Kwa hivyo baada ya ombi hili usiende mbali kama umefanya uamuzi wako, utaonana na mzee wetu ambaye kama ilivyo desturi yake ataweza kuzungumza na sisi. Tampa jina lako ili kwa pamoja tuweze kujiandaa. Na usisahau kwa yule ambaye umefanya uamuzi wa ubatizo, basi karatasi nadhani imefikia kila mtu. Usiogope, kaandike, na kama hujapewa karatasi usitoke hapa baada ya ombi hili, uweze kuonana na mtumishi wa Mungu aweze kunakili jina lako. Na ikiwa unasikia sauti hii, tunafanya ombi wapendwa, mahali popote mlipo, na tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Kuna mengi sana ambayo umeruhusu tumeweza kujifunza katika majuma haya mawili. Na jioni ya leo kuna mengi ambayo amekwisha kufundishwa kuhusu kanisa lako na jinsi ambavyo kinyume chake kimedhihirika katika dunia ya sasa. Kuna uwezekano mambo haya yakawa mazito na hata yakawa hayajaeleweka kwa wengi. Lakini ninaomba Roho wako ambaye amekuwa ni mfasiri tangu kuwekwa misingi ya dunia azidi kufasiri ndani ya mioyo yetu neno hili lako. Najua ya kwamba tumaini umetupa jioni ya leo. Najua ya kwamba mpango wako yeyote asije akapotea, lakini wote tuweze kurithi uzima wa milele. Ikiwa itakupendeza ya kwamba wote kwa pamoja tuweze kufanya uamuzi wa kujiunga na kanisa lako ambalo ni la kweli, basi tunaomba ya kwamba mapenzi yako yaweze kutimia. Kuna yule ambaye jioni ya leo amejifunza kweli na anasema mimi nitafanya uamuzi nikapate kuokolewa. Ninaomba wakati utarejea mara ya pili, hakika uweze kumuokoa mpendwa huyo. Mibaraka hii itakaporudi nyumbani isije kabaki kwetu tu, lakini ikaweze kufikia na wale ambao wako nyumbani na wao waweze kujua kweli, wakaweze kufanya uamuzi ulio bora, waweze kujiunga na kanisa lako. Ninaombea yeyote ambaye jioni ya leo anasema kuna uwezekano amechanganyikiwa baada ya kujifunza neno lako, asije akachanganyikiwa, lakini akakuelewa, maana wewe Mungu umejieleza tena kwa njia ambayo inaeleweka sana ndani ya maandiko yako. Bariki mtumishi wako baada ya kuleta neno hili. Bariki wote ambao wamepata nafasi ya kusikia neno hili. Hitaji letu jioni ya leo ni kwamba tuweze kupatana nawe, tukaweze kuanza maisha mapya ndani yako. Ikiwa tulikuwa tumeanza safari hii lakini mahali tumefikia tulikuwa tumerudi nyuma, tunaomba ya kwamba utupe uamsho wa kipekee, utupe nguvu wa kusonga mbele, kwa maana mahali tunaelekea una urejeo wako mara ya pili na shida ziko nyingi. Tunaomba familia zote ambazo zimewakilishwa katika uwanja huu, wabariki, waongoze, wape lishe, wape uponyaji. Naombea makanisa yote ambayo yamewakilisha katika uwanja huu, ili na wao waweze kukujua, wakaweze kujiunga na kanisa la kweli la Mungu. Zaidi ya mno, wacha mapenzi yako yatimie. Usiku huu kama nyingine, ibilisi hupenda kuchokoza, na ndio maana tunaomba uweze kutuhifadhi, uweze kutulinda. Ikikupendeza tena siku ya kesho masaa kama haya uweze kuturejesha katika uwanja huu, na wote taweza kusifu jina lako baada ya mkutano huu tukisema hosana na amina, kwa maana hakika tumekujua na tumekukubali na tumekukaribia na tunatazamia urejeo wako mara ya pili. Tuongoze sasa hadi kesho, ni katika Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amina, na Mungu hawabariki sana.
Amina.
Kwa hivyo kama hujapeana jina usiende mbali, usiende mbali. Mchungaji yuko hapo pamoja na kalamu na karatasi uweze kumuona ili jina lako lipate kunakiliwa kama umefanya uamuzi kama wa kubatizwa na kadhalika. Asanteni.
Hata ya kujiunga tu, hata kama hautabatizwa sabato hii, andika hapo ili tuweze kuwa tunawasiliana na kuombeana. Asante sana. Andika hapo kwa mzee, usiogope. Ni Na wale wa
Wale ambao wamepata nafasi ya kujaza makaratasi, kwa hivyo kama umekwisha kujaza usirudi naye, onana na mmoja wetu uweze kurejesha, na kama utaijaza kesho ukuje naye ni sawa, itakuwa sawa bado. Mungu hawabariki sana.